Maisha hayana ramani kabisa. Maisha hayana ramani.
Ndio.
Kila mmoja hupita njia yake. Kwa hiyo usijilinganishe sana na wengine, pita kwenye ramani yako.
Kabisa.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2026. Tuko hapa studio kuendeleza lile gurudumu la uchambuzi wa magazeti. Ninaitwa Olivia Moses nikiwa na Charles Fabian hapa.
Naam.
Ndio nyuma ya kamera pale tunaye director Majan. Mambo?
Naam. Poa za wewe?
Safi, uko poa?
Mimi niko shwari.
Sawa sawa. Tuambie kidogo magazeti ambayo uko nayo.
Ndiyo. Gazeti la Uhuru niko nalo, lakini na gazeti la Taifa Huru vile vile pamoja na gazeti la Mwana Sports.
Leo mimi hapa nina Mwananchi, nina Wamachinga pamoja na gazeti la Mwanahabari.
Okay, twenzetu.
Sawa. Nikianza na gazeti la Mwananchi hapa, maswali tata mkutano uliomng'oa Lipumba.
Ndio.
Ehe, kurasa namba 4 naipata habari hiyo kwa kina. Ni mchakato wa uchaguzi wa mwenyekiti wa CUF na viongozi wengine. Sintofahamu yaibuka utekelezaji wa maelekezo ya ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa. Yenyewe yajibu. Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi.
Ndio.
Gazeti la Mwananchi hiyo. Mchuano Jamhuri Lissu kuongezwa kwa ushahidi mpya. Kurasa namba 5, kesi inaendelea kulindima.
Kabisa.
Aha,
Ushahidi mpya tena unaongezwa, eh? Ndio.
Habari hiyo utaipata hapo kwenye kurasa namba 5.
Naam.
Kilio cha wanafunzi wahitimu kwa waajiri. Wahitimu ni wengi, ajira ni chache.
Kilio kipi hicho?
Kilio hicho sasa utakipata kwenye kurasa namba 12.
Ndio.
Mahojiano maalum, teknolojia sasa kubaini vigogo wa dawa za kulevya.
Hapo ndo penyewe sasa hapo.
Aha, hapa ndo penyewe. Ehe, kurasa sawa, kurasa namba 3 utaipata hapo.
Kuna mambo mengi sana humo ndani.
Mapito ya Zuena, dereva wa bajaji Dar es Salaam. Mapito gani hayo amepitia Zuena? Utaipata hapo kwenye kurasa namba 16. Nimemaliza hivyo kwenye Mwananchi. Karibu kwako.
Gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limejitabanaisha na taarifa nyingi. Miongoni mwa taarifa hiyo imesema Gavana Tanzania ipo vizuri mfumuko wa bei. Ameandika hivyo gazeti la Uhuru. Na kwenye habari picha wanaonekana baadhi ya viongozi nadhani wakizindua mradi wa maji, lakini mmojawapo ni pamoja na Mwigulu Lameck Nchemba akiwepo katikati ya viongozi hawa ambao walishiriki kwenye uzinduzi huo wa mradi wa maji pasi na shaka. Sekta ya madini kuwa injini, amesema Mavunde. Kwenye ukurasa wa 3 unakutana na taarifa hiyo. Lakini taarifa nyingine anasema maagizo ya Rais Samia Kariakoo yatekelezwa kwa asilimia 95.
Mambo mazuri.
Lakini taarifa nyingine anasema Ruwa'ichi ataja ugonjwa uliomuua Kardinali Pengo. Ni ugonjwa gani?
Nasukua.
Tunafahamu kanisa Katoliki liliondokewa na mpendwa wao Kardinali Pengo ambaye alifariki dunia Alhamisi ya wiki iliyopita.
Ndio.
Lakini PSSF yaweka historia kubwa taasisi ya OCH, imeandikwa hivyo. Gazeti la Uhuru linayo taarifa hiyo kwa undani zaidi, na miongoni mwa taarifa ambazo gazeti hili la Uhuru limeziandika ni hizo. Kwa uchache nimekudokeza hapo. Ndio, tuendelee.
Sawa sawa. Hapa na gazeti la Wamachinga, ujenzi uwanja wa ndege Musoma wafikia asilimia 60.
Naam.
Aha, kurasa namba 2 utaipata habari hiyo kwa kina. Profesa Mbarawa aagiza kuzingatiwa kwa viwango vya kitaifa na kimataifa vya usalama wa anga. Aha.
Uchukuzi, masuala ya uchukuzi hayo.
Masuala ya uchukuzi hayo.
Ndio.
Salome, mteja apate umeme siku 3 baada ya kulipia. Salome huyo anasema mteja apate umeme siku 3 baada ya kulipia.
Okay.
Salome Makamba huyu waziri wa nishati.
Nampata vizuri.
Ndiyo.
Ndio.
Kurasa namba 2 pia utaipata habari hiyo kwa kina. Ulega atangaza neema kwa wahandisi vijana. Ni kuunga mkono bilioni 200 za Rais Samia. Kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina pia kwenye gazeti la Wamachinga. Mpogolo aitaka FCC kukaza buti ubora bidhaa.
Lissu, Jamhuri wavutana nyongeza ushahidi mpya kesi ya uhaini. Kurasa namba 5 utaipata hapo. CRDB, tume ya madini yaja na neema kwa wachimbaji. Neema gani hiyo? Utaipata kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti la Wamachinga. Karibu hapo kwako.
Sawa, baada ya kulitazama gazeti hilo ulilokuwa nalo la Wamachinga, mimi na gazeti la Taifa Huru.
Sawa.
Lina taarifa nyingi. Miongoni mwa taarifa hiyo, serikali yatoa bilioni 8 ujenzi wa kituo cha umeme Simiyu. Ni taarifa ambayo inaonekana kwenye habari picha, kuna wakandarasi wakiwa wanajadili kitu hivi, wakisema kwamba serikali yatoa bilioni 8 ujenzi wa kituo cha umeme kule Simiyu, kanda ya ziwa hiyo.
Sawa sawa.
Watu wa Meatu, watu wa Simiyu, Bariadi yenyewe neema imewafikia sasa.
Ndio.
Bandari Musoma kufanyiwa ukarabati ni taarifa ambayo inahusu Wizara ya Uchukuzi hasa, na imeeleza kwa ufupi kwamba Waziri Mbarawa asema serikali ya awamu ya sita inaendelea na ukarabati wa maboresho ya bandari zote hasa za maziwa makuu zikiwemo za Ziwa Nyasa, Tanganyika na Ziwa Victoria. Imeandikwa hivyo. Lakini taarifa nyingine, Waziri Ulega atangaza mkakati kukuza ubunifu wa wahandisi wa ndani. Lakini pia Ulega bana, nimekutana na taarifa yake moja hivi.
Ndio.
Kuna kiasi cha pesa amekiweka kwa watu ambao watapunguza foleni bana. Itabidi kuchangamkia hizo fursa.
Fursa hizo.
Kwa Dar es Salaam atakayeleta mwarobaini wa foleni basi mambo mazuri yatamwangukia. Lakini waziri mkuu akagua miradi ya maendeleo mkoani Arusha. Ukurasa namba 5 unaeleza kwa undani taarifa hizo ama taarifa hiyo kuhusiana na Mwigulu Nchemba alivyozindua miradi kule Arusha. Hili ni gazeti la Taifa Huru. Naweka utuo namna hii hapo.
Sawa, hapa na gazeti la Mwanahabari. Dr. Mwigulu aridhishwa ujenzi sekondari ya Sinya. Asema umezingatia thamani halisi ya fedha kwa ubora. Akagua ujenzi mradi wa maji safi uliotekelezwa kwa gharama ya bilioni 13.5. Kurasa namba 2 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi.
Ndio.
Bandari ya Musoma kufanyiwa ukarabati. Kurasa namba 4 habari hiyo ipo hapo kwa ukubwa zaidi. Mapinduzi makubwa ya uwekezaji wachimbaji wadogo mitaji nchini.
Imekaaje hiyo?
Kurasa namba 4 sasa hii hapa. Ukienda hapo utaipata kwa kina zaidi hapo.
Ndio.
Ulega atangaza neema kwa wahandisi vijana. Waahidiwa kazi na zawadi. Ubunifu ndio utawabeba. Ni kuunga mkono bilioni 200 za Rais Samia.
Wizara ya Ujenzi.
Yes, kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina hapo.
Ndio.
Musoma kunufaika na mradi wa kisasa wa uwanja wa ndege, waziri aagiza kasi ubora kuzingatiwa. Kurasa namba 2 utaipata hivyo kwenye nimalizia hapa kwenye gazeti la Mwanahabari. Wanafunzi Kinyerezi Kibaga washindwa kwenda shule, njia za fungwa na tajiri. Tajiri gani huyo amefunga njia?
Kinyerezi huko.
Kinyerezi huko Tabata hiyo.
Ndio.
Utaipata hapo kwenye kurasa namba 2. Nimemaliza hivyo kwenye gazeti la Mwanahabari. Karibu kwenye sport.
Pasipo na tone lolote la shaka nitamatisha na gazeti la Mwana Sports. Lenyewe limejikita kukata kiu za kimichezo za watu ambao wanatamani kufahamu taarifa za kimichezo, hasa wewe mdau wa Kemgongo. Taarifa ziko nyingi sana. Taarifa mojawapo, Pedro aja na lingine. Swala gani hilo amekuja nalo, lakini anaambiwa agusia pia Okello anavyocheza. Okello anachezaje? Kwenye habari picha anaonekana kocha wa Young Africans ambaye ni Pedro Goncalves akizungumza na captain msaidizi wa timu hiyo Dickson Job. Lakini kwenye habari kubwa zaidi ya picha anaonekana Starboy Allan Okello Mganda huyu akiwa katika uso wa kutabasamu. Lakini taarifa nyingine, Baka pale mbele ni achieni mastaa waanza kumpa mzuka. Ameonekana Steve Barker, lakini vile vile wameonekana wachezaji wa Simba kwa mbali. Yes, lakini kwa kuwa gazeti la Mwana Sport linagusa michezo pamoja na burudani, Kwenye habari za burudani nimetaja habari za kimataifa hapa ambapo limeandika kuwa Davido ajichomoa.
Ndio.
Amejichomoa vipi mwanamuziki huyu? Basi unaweza kusoma gazeti la Mwana Sport likakupa undani wa taarifa hiyo. Lakini natamatisha na habari semayo Agnes Pallangyo, nyota ya Yanga Princess aliyegeukia kilimo.
Sawa. Sawa sawa. Okay, umemaliza hivyo.
Mimi nimetamatisha huko.
Sawa, tukumbushe magazeti ambayo ulikuwa nayo.
Mimi nilikuwa na gazeti la Uhuru, lakini nilikuwa na gazeti la Taifa Huru pamoja na gazeti la Mwana Sport.
Hapa nilikuwa na gazeti la Mwananchi wa Machinga pamoja na gazeti la Mwanahabari. Tupe neno hapo.
Bana, neno la hii leo Maisha hayana ramani kabisa. Maisha hayana ramani.
Ndio.
Kila mmoja hupita njia yake. Kwa hiyo usijilinganishe sana na wengine, pita kwenye ramani yako.
Kabisa. Ramani yako haifanani na ya kwangu.
Kabisa.
Umemaliza yote.
Mimi nimetamatisha hapo.
Sawa, asante kwa neno zuri leo tarehe 24 mwezi wa pili. Na sisi tunatamatisha hivyo kipindi cha Kutoka Magazetini. Nilikuwa hapa Olivia Moses, Charles Fabian, nyuma kamera tulikuwa na director Majan. Tukutane siku ya kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Good morning.
Bye bye.
Bye bye.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.